Ulimwengu ukijiandaa kuadhimisha siku ya farasi duniani hapo kesho, Kenya imeanzisha programu ya kuangazia maslahi ya mnyama huyo. Programu hiyo ikipewa jina Furaha ya Farasi. Siku ya Farasi Duniani huadhimishwa Julai 11 kila mwaka, Umoja wa Mataifa ukitenga siku hii kusherehekea mchango wa mnyama huyo kwa vizazi mbalimbali vya binadamu. Julius Juma anaarifu.
Julai 11, yani kesho, Kenya itajumuika na ulimwengu mzima kuadhimisha siku ya farasi duniani. Ajenda kuu ikiwa kusherehekea mchango wa mnyama huyo katika maisha ya kila siku ya binadamu. Ila kabla ya hilo, taifa limezindua programu yake ya kwanza ya kulinda maslahi ya farasi. Programu hii ikipewa jina la Furaha ya Farasi.
Lack of training ni challenge kubwa sana juu kama hujui mambo na farasi hamwezi elewana.
We've been concerned about the situation for horse welfare in Kenya for a while, but it's extremely important now because we see that the situation is worsening.
Vilevile, ripoti inayoangazia madhila wanayopitia farasi imezinduliwa hii leo. Miongoni mwa madhila yaliyotajwa ni lishe duni, kufanyishwa kazi kupitiliza, kuteswa na biashara haramu ya mnyama huyo hususan mipakani.
This assessment is really key in terms of giving us information. You cannot make laws that are not informed by scientific researches. And we really embrace such kind of researches because they inform us.
These are now animals that are increasingly becoming source of livelihood, especially for young people in our urban areas, in the recreation facilities. And they are not in good shape, really. And there are a lot of gaps in terms of the regulation and the policy around the welfare of the horses.
Ripoti ya chama cha kuwahudumia na kuwalinda wanyama nchini KSPCA inasema kuwa mafunzo kwa jamii yatasaidia pakubwa kuimarisha maslahi ya farasi nchini. Julius Juma, NTV.